Siku za mwisho tutahubiri, watu watakuwa wanatuona kama nasi ni njaa tu. Siku za mwisho tutakemea manabii wanaouza chumvi, kuambia kwamba Biblia haiko hivyo. Biblia inasema mmepata bure, toa bure. Kama hicho kipawa ni cha Mungu, usiuze hivyo vitu. Bado hawatageuka. Siku za mwisho hakuna nabii atakayegeuka, ila wateule pekee. Siku za mwisho hakuna kahaba atakayeacha ukahaba siku za mwisho. Siku za mwisho hakuna tapeli atakayeacha utapeli siku za mwisho. Siku za mwisho wataokolewa wateule tu. Wateule. Kuna watu ambao ni makahaba lakini ni wateule. Siku za mwisho wataokoka. Kuna watu ambao ni manabii wa uongo lakini ni wateule. Siku za mwisho watabadilika. Kuna watu ni wachungaji lakini wamepotoka, ila siku za mwisho kama tu ni wateule watabadilika. Lakini kwa wale ambao sio wateule, tutaongea, tutalia, tutagaragara, watakuwa wanatuona ni kama si njaa tu. Kila mhubiri anayehubiri kwa uchungu watu wabadilike, atakuwa akionekana ni njaa, hivyo watu hawatageuka. Leo kwa mfano, hata uende humo kuhubiri, nenda mitaani kahubiri humo, watu walishachoka na Injili. Nenda kaimbe, watu walishachoka kwa sababu wametokea wahubiri waliotangulia mbele, wamehubiri injili za kinjaanjaa hizi, hatimaye wamechafua jina la Bwana, wamechafua injili, wameenda kuhubiri humo masokoni, kumbe ni njaa zao tu. Wamefanya sasa watu hata unapoenda kuhubiri waanze kuona, hata kama unaenda kuhubiri kwa nia njema, wanakuona tu na wewe ni njaa. Lakini kumbe siku za mwisho watatangulia wevi mbele, watatangulia kwa ajili ya kuvuruga na kuharibu mioyo ya wateule. Lakini binti, kijana, unajiokoaje katika siku hizi? Makanisa ameshajichanganya, ameharibika. Mpaka mimi kuna wakati nakumbuka kipindi hicho, wakati naokoka, nilishindwa kanisa la kwenda kusali. Nilishindwa. Unaingia kanisa hili unakuta uelewi, michango mingi, mistepu inayochezwa hapo ya kihuni tulioikimbia duniani kule ndio tunaikuta kanisani. Viduku tulivyovikimbia duniani ndio tunavikuta kanisani. Mtu wa Mungu, nilikosa kanisa la kusali, ilibidi nianze kwenda kusali mlimani. Nikawa naenda mlimani kusali, nina Biblia na tenzi na sadaka yangu, naenda mlimani peke yangu, kwa sababu kanisa la kusali sikuona, kwa sababu hii ni siku za mwisho. Siku za mwisho watu watadili na hela. Kama mwimbaji ataimba, ataimba ili apate hela. Kama mhubiri atahubiri, atahubiri ili apate hela. Kama mwinjilisti atahubiri, atahubiri ili apate hela. Kama wachungaji wataenda kuanzisha makanisa ili wapate hela. Siku za mwisho watu akili zitalalia kwenye hela tu. Hata ukionekana mtu unahubiri kuhusu Mungu, unaonekana we mshamba. Kwa hiyo niseme tu, hela sio mbaya, ila kama utatanguliza hela na kuacha Mungu, hapo ndo hela inakuwa mbaya. Ila hela kama hela, kwa sababu Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo hela kama hela ingekuwa mbaya, isingalikuwa mali ya Bwana. Kwa hiyo hela kama hela sio mbaya, isipokuwa inakuwa mbaya pale ambapo tutaweka mioyo yetu yote kwenye hela na kumwacha Mungu aliyetupa hizi huduma. Ametupa huduma ili tuokoe roho za watu, ametupa uchungaji tuponye na kuokoa maisha ya watu, lakini sisi tunautumia uchungaji kujipatia kipato. Leo hii, siku hizi za mwisho, kupata mhubiri tu kabisa ambaye yuko tayari kukosa pesa ili asimamie neno la Mungu ni shughuli. Leo hii hela ndo Mungu. Niseme tujiokoe katika siku hizi za mwisho. Kimbia, kimbilia kwa Yesu. Kijana, popote ulipo, nimalizie katika kitabu cha nisome hapa katika kitabu cha Mathayo 24. Siku za mwisho hata tuhubiri kiasi gani, itakuwa ni kumpigia tu mbuzi gitaa. Kwa mfano, unakuta binti akiwa ndo hajachoka, uende kumwambia Yesu anakupenda, kwanza nakuona we mjinga nini? Yesu ananipenda mimi, niache mambo ya ulimwengu, niache raha hizi, niache kuhongwa huku, niache kuhongwa kupelekwa kwenye makumbi ya starehe. Unaniambia Yesu ananipenda, ananipenda? Hebu toka mbele yangu. Siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari sana.
Mathayo 24, nikiwa namaliza nisome hapo. Wakati wa mwisho waimbaji, mpaka ukiangalia kuna baadhi ya vitu unaweza ukaangalia hadi ukawa uelewi, unasema Yesu nitunzie tu moyo wangu. Kama wengine tutakuwa tunahubiria injili wanatuona si wenye njaa, basi tutajiponya tu nafsi zetu. Yesu tu atutunzie. Katika kitabu cha Mathayo 24 kuanzia mstari wa ngapi? Mstari wa 15 nasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limetimia katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliyo juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyumbani kuchukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa kuumba kwa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo akiwaambia, tazama Kristo yuko China, au Kristo yuko hapa, au yuko kule, msisadiki. Kwa maana kutatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Hata nasema tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa maana popote ulipomzoga ndipo watakapokusanyika tai. Hapo anajaribu kuongelea kwa habari ya mambo yatakavyokuwa. Angalia leo kwa habari ya manabii wa uongo. Hatuna haja ya kueleza mengi, walishaonekana. Lile chukizo la uharibifu ni kwa habari ya ushoga. Ushoga ndo chukizo la uharibifu. Ushoga ndo chukizo la uharibifu. Leo hii ushoga ndo zimefanyika zinakuwa ndoa ambazo wanaenda kubariki mpaka kanisani, ndoa za ushoga, ndoa za watu wa jinsia moja zinabariki, walishaanza kubariki sasa harusi ya mashoga. Hilo ndo chukizo la uharibifu kusimama patakatifu, ndoa za mashoga. Mashoga, soma tangu Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna chukizo ambalo lilimfanya Mungu aiharibu dunia hapo hapo kama chukizo la ushoga, chukizo la uharibifu, watu wa jinsia moja kuoana. Hilo ndo chukizo tangu mwanzo, tangu Nuhu, tangu akina Lutu, Sodoma na Gomora, akina Sodoma na Gomora, ndo hivyo, ndo ushoga huo. Chukizo la uharibifu ni ushoga, ndoa za ushoga kwenda kufanyika kanisani, harusi za mashoga, hilo ndo chukizo la uharibifu. Mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Ndugu yangu, jiponye, jiponye, jiponye binti, jiponye. Hizo anasa na fashion zinapita hizo. Kijana au mabinti wanapita, wanapita siku za mwisho hizi. Nikutakie tu wakati mwema. Amen.